Serikali imesema inaandaa mikakati ya kuhakikisha matumizi ya bima ya afya yanakuwa ya lazima ili kila Mtanzania aweze kupata huduma hiyo kwa urahisi. Akizungumza katika mkutano wa mwaka wa kisera wa kutathmini masuala mbalimbali katika sekta ya afya jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema matumizi ya bima ya afya yatapunguza gharama za matibabu ambayo yamekuwa kikwazo kikubwa kwa wananchi wa kipato cha chini. Mwandishi wetu Hania Jumbe anatuarifu zaidi.
Afya ni suala muhimu sana katika ustawi wa maisha ya mwanadamu ili aweze kujiletea maendeleo katika kukuza pato la taifa. Kwa kutambua ukubwa wa suala hilo, Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI zinakutana na wadau kuweka mkakati ili kuboresha sekta ya afya. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema moja ya mkakati ni kuhakikisha matibabu ya bima ya afya yanakuwa ya lazima kwa watu wote.
Ni matarajio yetu kwamba Watanzania wataona umuhimu wa kujiunga katika mifuko ya bima ya afya ili waweze sasa kupata matibabu katika njia ambayo itakuwa ni nafuu na rahisi. Nikupe mfano, sasa hivi ukitaka kumuona daktari ukiwa unalipa papo kwa papo ni karibu shilingi 5,000, 10,000. Lakini ukiwa na kadi kama utailipia 30,000 kwa mwaka kwa familia ya watu sita, maana yake utaweza kupata huduma nzuri kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako na watoto.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo amesema ajira kwa watumishi wa afya ni suala muhimu linalohitaji kufanyiwa kazi.
Tunatarajia kuajiri wataalamu wapatao 10,760. Lengo kubwa tukiajiri hapa tutakuwa tumepunguza gap ya upungufu wa wataalamu wa afya katika maeneo yetu. Wanaajiri wote kiujumla, alafu watatawanyika katika mikoa mbalimbali kupelekwa, lakini tuna mikoa ya kipaumbele. Kuna baadhi ya mikoa wengine wataalamu ni wachache sana. Kwa mfano ukienda Tabora, ukienda Katavi, ukienda Kigoma, mikoa hii ina mapungufu makubwa sana ya wataalamu. Kwa hiyo tutaweka kipaumbele mikoa ambayo ina changamoto kubwa sana ya kupeleka wataalamu, ambao muda mwingi sana ukija kuangalia wataalamu wanakuwa wachache.
Hali kadhalika amesema mkakati mwingine ni kuboresha upatikanaji wa dawa, vitendea kazi na kukuza ukusanyaji wa mapato. Baadhi ya wadau wa sekta binafsi ambayo inachangia kwa asilimia 40 katika kukuza huduma za afya hapa nchini wakaelezea mchango wao katika upatikanaji wa huduma za afya nchini.
Na katika ngazi ya halmashauri vituo vingi vya private not for profit vimeweza kuingia mkataba na serikali kwa maana ya kusaini service agreement kwa ajili ya utoaji wa huduma, na hizi service agreement nyingi zinalenga sana katika utoaji wa huduma ya mama na mtoto ambayo ni huduma muhimu inayohitajika nchini. Kama mnavyojua kwamba tuna jukumu kubwa sana kama wadau kuchangia katika kupunguza vifo vya watoto wadogo wa chini ya umri wa miaka 5 na pia vile vile kuchangia katika kupunguza vifo vya mama wajawazito ambalo bado ni tatizo kubwa la kitaifa.
Sikika ilifanya utafiti mwaka jana na katika hospitali 9 za serikali ikagundua kwamba mashine za kufanyia vipimo zipo tu kwa asilimia 43, kwa maana ya kwamba kuna upungufu wa asilimia 57.
Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.